Hii ni sehemu ya pili ya makala yetu, lakini kwa ajili ya kuweza kusikiliza sehemu ya kwanza ya makala hii unaweza ukarudi kwenye peji zetu au ukaangalia mwishoni mwa video hii tumekuwekea, au unaweza ukabofya hapa juu kabisa. Lakini vile vile unaweza ukaangalia hapa chini kwenye description, hapo chini tumekuwekea linki, unaweza ukabofya linki ukaenda kuangalia sehemu ya kwanza ili uweze kuipata makala hii kiundani na uhalisia kabisa. Red Heifer ni nani? Huyu ni ndama jike mwenye rangi nyekundu mwili mzima, asokuwa na doa lolote wala ulemavu. Ndama huyu jike toka kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu aliwaamuru hawa Wayahudi wawe wanamchinja kama kafara. Kuhani mkuu wa hekalu alikuwa akimchinja, kisha damu yake anajioshea, alafu ndo anawaombea dhambi zao kusamehewa, na nyama inachomwa na kuhifadhiwa mahali ambapo ni patakatifu, na majivu kwa matumizi mengine mengi ambayo wao walikuwa wameelekezwa. Katika kipindi hiko ilikuwa ni anazaliwa mara kwa mara kwa ajili ya kuwatakasa hawa, kuwasamehe dhambi na kadhalika. Hatimaye mwanandama huyu kazaliwa tena tarehe 28 mwezi wa 8 2018. Kama unafuatilia habari, baada ya kuzaliwa ndama huyu, haraka haraka chifu Rabi aitwaye Richman, huyu ni kiongozi wa kiroho wa Kiyahudi katika institute inayohusika na masuala ya ujenzi wa hekalu. Hapa utambue kwamba hekalu maandalizi yake yanaendelea kuandaliwa na Waisraeli hao ambao ni Wayahudi, wanayaandaa kimya kimya kupitia akaunti yake ya YouTube na vyombo mbalimbali vya habari. Habari nchi ya Israeli ilisikika sauti yake akisema, napenda kuwatangazia Wayahudi wote kuwa hatimaye Red Heifer ndama wa kafara kazaliwa, na hivi sasa tunaendelea kumchunguza kama hana kasoro, kisha tutamtangaza rasmi kama ng'ombe wa kafara. Akaendelea akasema, hivyo basi tujitayarishe kwa ajili ya ujenzi wa tatu wa hekalu la Bwana. Si mnajua lilijengwa mara ya mbili na likabomolewa? Hizi ndizo kauli ambazo zinapatikana kiongozi huyo wa kiroho wa Wayahudi akiwa anawatangazia Waisraeli wote. Sasa hapo utajiuliza, anawatangazia halafu baada ya kuwa amemaliza kumuona huyo ndama anafaa, nini kitafuata? Sasa oneni picha inavyoenda. Hekalu hili lisingejengwa wala lisingeweza kujengwa kama mwanandama wa kafara asingekuwapo. Hekalu hilo lisingekuwa na uwezekano wa kujenga kwa sababu walikuwa wanasubiria kujitakasa na kutoa kafara ili waweze kutoa kafara yao, Mungu aweze kuwasikiliza na wasamehe, ndipo waendelee na ujenzi kwa mjibu wao. Na sasa mwanandama kapatikana, hivyo hekalu sasa litajengwa ikiwa hatokutwa na kasoro yoyote. Kama atakutwa na kasoro yoyote, basi itakuwa ni muda wa kusubiria ndama mwingine kuzaliwa. Sasa habari ni hii hapa. Sehemu ambayo hilo hekalu litajengwa ndiyo sehemu ambayo kwa sasa umejengwa ule msikiti. Kama unafuatilia habari, huu msikiti ndio chanzo cha mgogoro Nanan, mmiliki wa Jerusalem. Hivyo kujenga hekalu la Kiyahudi ni lazima msikiti ubomolewe kwanza, kwa mujibu wao. Je, msikiti utabomolewa? Hilo ni swali lako, unaweza ukajijibu au unaweza kusoma zaidi ukajua ni nini kinaendelea. Ila ninavyofahamu mimi kama mimi naye kuhadisia makala hii, msikiti utabomolewa, maana hata dunia inaandaa vita nyingine ya tatu ya dunia, na hii lazima itapigwa kati ya imani tatu: Ukristo, Uislamu na Uyahudi. Ni nini kitafuata baada ya msikiti kubomolewa na hekalu kujengwa?
Ukisoma kitabu ambacho kitapatikana kwenye Biblia, kitabu cha Mathayo, Yesu akiwa na wanafunzi wake katika kujadili kuinuka kwa mpinga Kristo, yani Antichrist, Yesu mwenyewe alisema mpinga Kristo atakuja baada ya ujenzi wa hekalu la Bwana ndani ya Jerusalem. Na ukisoma Mathayo 24 mstari wa 15, majibu ya Yesu kwa wanafunzi wake juu ya mpinga Kristo, ndiyo utaelewa kwamba na utaelewa kwa nini hekalu litajengwa tena na ni lazima lijengwe, maana maandiko yanasema hivyo. Hivi sasa hivi vitu vipo sahihi na ni ukweli unaosemekana na ni ukweli usiopingika. Sema hatupendi sana wala hatuna utaratibu wa kufuatilia vitu, maana vitu vingine tukiambiwa yanabaki tu kama historia. Ni vitu ambavyo vinaandikwa kwenye vitabu, wanavichukua na kuvijua wale ambao vinawahusu na wale ambao wanajishughulisha na kusoma. Ni nini kitatokea tena? Wayahudi wataingilia tena uchaguzi wa Marekani, au Marekani nani atashinda kwa ajili ya kuweza kufanikisha mambo yao? Au je, Waisraeli na wataendelea kufuatilia mambo yao ili maandiko yaweze kutimia? Ukiwa unafuatilia makala haya ambaye anakuja kwa ajili ya kukujuza vitu vingi, unayakuta ndani ya JuaZaidi.